Kelechi Africana ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa busy sana msimu wa sherehe za Krismasi mwaka 2018. Nadhani Disemba nzima ni kama siku tatu tu ndio hakuwa na show, lakini siku zingine zote alipiga show katika sehemu mbalimbali. Hiyo ina maana dogo alivimbisha pochi si haba. Hebu tumpekue pekue tu, tujue tu aliingiza mkwanja kiasi gani, alafu ana mipango gani. Alafu tusahau kuna fununu ya kwamba Kelechi amefungua kampuni fulani. Hilo nalo lazima tujue.
Na nadhani mimi ndo msanii Mombasa mwenye nimepiga show nyingi zaidi. So umeniletea mafanikio mengi zaidi na umefanya nimekuwa na maono ya 2019. Na vile vile yani umeniweka mahali pazuri, nashukuru Mungu sana kwa sababu yule Kelechi nilioanza na hii 2018 yani da, so far so good yani.
Yaani vile unaongea ni kama mambo mazuri. Ukisema kwamba Kelechi ni mwingine na pia ulipiga show nyingi zaidi kiharaka haraka yani. Tuseme kuhusu mwaka mzima, Disemba tu peke yake uliingiza kama shilingi ngapi?
Kiharaka haraka yani mita hivi.
Mita. Hiyo milioni 1 yenye uliingizia Disemba uko nayo, uko na mpango gani nayo?
Mwanzo tunaanza na kuachia msanii wangu ambaye yuko under ya label yangu ya Flick Made It Entertainment. Sasa hivi tunaachia ngoma yake mpya ambayo tunaishoot video. Alafu vile vile nimejipanga kuchukua vyombo kadhaa vya video, mambo na photography hivi nini nini media. Si unajua vile ambavyo msanii anajipanga, ndio hivyo yani tunajaribu kutumia hela na vile vile pia najaribu kusukuma nayo kazi zangu, kwa sababu msanii bila kusukuma kazi ukweli hakuna kitu tunafanya. Ndio nimesukuma, lakini bado nahitaji kusukuma zaidi, kwa sababu ninavyofikiria mimi nafikiriaga tu international, sifikiri nyumbani tu hapa, au sio?
Haujatutajia jina la msanii wako.
Msanii wangu ambaye nitakuwa naachia hivi karibuni anajulikana kama Latino on Flick, yani yeye ndio the Flick Firstborn, au sio?
Maybe kando na Latino kuna msanii mwingine ambaye ushaimsign tayari?
Hakuna msanii mwingine sasa hivi. Msanii alikuwa msanii wa kike, lakini kama unavyojua wasanii wetu wa kike hao walivyo, mambo yao unamuita, mnakuja mnagombana, yani da, mambo mengi ndio hivyo. So right now msanii niko naye ni Latino peke yake.
Maybe kama kuna msanii mwingine ambaye anataka ajoin, anaweza fanyaje ndo ajoin?
Kiukweli sasa hivi yani wacha mwanzo niangalie huu mmoja tutafika naye wapi. Mambo yakiwa mazuri inshallah nitaenroll wengine, kwa sababu lengo na madhumuni yangu ya mimi kufungua Flick Made It Entertainment ni kwamba najaribu kuinua vipaji, kwa sababu kule nilikotoka nataka mwenzangu pia asipitie kile kitu mimi nimepitia. So in case yani nikiwa nitakuwa nahitaji watu, lazima mwanzo awe mtunzi vizuri, alafu vile vile awe ana uwezo wa kubadilisha sauti zake, kupanda, kushuka, yani si unaelewa tena mambo ya muziki.
So kwa hivi sasa vile ambavyo unasaini msanii mwingine, je, inamaanisha kwamba hauko tena kubwa? Kwa sababu vile najua ni kwamba wewe tayari umesainiwa mahali. Je, sasa hii inamaanisha kwamba hauko tena kubwa?
Mimi nipo kubwa, mimi nimesainiwa kubwa, lakini mimi kando na kusainiwa, mimi mwenyewe niko na brand yangu ambayo ni ya Flick, ambayo iko na cloth line zile unazijua.
Right.
Alafu vile vile ndio hivyo pia sasa nimeleta msanii. So hii ni kazi yangu mimi, kubwa haihusiani na hiyo kazi.
Ni kama vile umefungua duka.
Ni kama vile nimefungua biashara yangu, ni yangu mimi ndo nimeinvest. So yeye ananiangalia mimi, mimi ndo biashara yake, ile ni yangu si yake.